Bwana.
Karibu sana Bwana Katua katika Hatua Studio.
Asante, nashukuru.
Nimefurahi kufika hapa.
Majina naitwa Jovitha Joel Kamanda. Nimefurahi sana kufika katika studio hii ya Hatua. Leo nimekaribishwa katika studio hii ili kuweza kutoa faida za vitabu. Nimekuja na baadhi ya vitabu hapa. Ninavyo vitabu 7 hapa. Nimekuja na vitabu hivi katika hii Hatua Therapies ili watu waweze kusoma vitabu na waweze kunufaika na faida za kusoma vitabu, kwa sababu majibu mengi ambayo sisi wanadamu hatuna yanapatikana ndani ya vitabu. Ukiachana na kwamba ndio Mungu ndiye anatoa majibu mengi ya yale ambayo hatuyafahamu, ila katika vitabu pia tunapata mengi sana ambayo sisi hatuyajui, kwa sababu katika vitabu tunapata stories nyingi za watu. Stories nyingi zinapatikana katika vitabu na vitu vingi vinapatikana katika vitabu.
Kia vitabu.
Huwezi ukasema kwamba utapata maarifa kutoka katika akili yako wewe mwenyewe au kutoka kwa watu ambao unakutana nao. Unaweza kukuta unakutana na watu ambao ni wa aina moja moja, lakini unaposoma vitabu kama unavyoona hivi vitabu ni vitabu vingapi hapa? Vitabu 8. Katika vitabu hivi waandishi ni tofauti. Hapa tayari ushakutana na watu wangapi?
8.
8. Na hapa sio 8 tu, ndani ya huu vitabu wameandikwa watu zaidi ya 100. Kwa hiyo unaposoma vitabu unapata kukutana na ideas za watu wengi na unapata akili, yani unapata kukuza akili yako kupitia vitabu.
Ya, mimi nashukuru sana kwa hii hapa, kwa Hatua session hii ni neema kwa watazamaji wetu wanaofika katika studio yetu. Ukifika hapa huwezi kutoka bure, utapata kuongeza maarifa kupitia vitabu hivi vyenye shuhuda mbalimbali, watu wamepitia nini, mafanikio, yani kila aina ya maarifa utaipata ndani ya hivi vitabu. Karibuni sana. Asante mgeni wangu, hujaja bure, umetuletea kitu.
Asante. Asante sana. Ninatumaini kwamba wageni wetu wale wanaotembelea na wale wenyeji wa hapa watanufaika sana na hivi vitabu, na tutazidi kuleta vitabu vingi zaidi ili watu waendelee kujifunza na kujifunza ili waweze ku overcome zile circumstances za maisha wanazokutana nazo.
Yeah, asante.
Kitu pia kuna hiki kitabu The Secret Hero by Rhonda. Hichi kitabu pia ameandika stories za watu tofauti tofauti.
Yeah.
Hichi kitabu ameelezea namna watu ambavyo wameweza kufanikisha ndoto zao.
Yeah.
Kwa mfano unakuta mtu alitamani sana awe daktari, hajawa daktari, lakini akasomea engineering, lakini huko mbele akapitia magumu mengi, ila baadaye akaja kufanikisha ile ndoto yake.
Kutimiza ndoto yake.
Ndio.
Yeah. Asante.
Asante.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Asante.